Tumesikitishwa sana na hatua hiyo iliyofikiwa na Denmark.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizerei. Serikali ya Tanzania imeeleza kusikitishwa na hatua ya serikali ya Denmark ya kuamua kufunga shughuli ya ubalozi wake nchini Tanzania ifikapo mwaka 2024. Denmark jana ilitangaza uamuzi huo ambao ulihusishwa na mkakati wao mpya wa masuala ya mambo ya nje, ambapo mbali na Tanzania pia nchi hiyo itafunga ubalozi wake nchini Argentina, ubalozi mdogo wa Chongqing nchini China na ujumbe wa biashara huko Barcelona, Uhispania. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula hii leo Jumamosi ya tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 ameelezea masikitiko yake kufuatia hatua hiyo ya Denmark, hasa ikizingatiwa kwamba hivi karibuni serikali ya awamu ya sita imekuwa ikifanya jitihada za kufufua na kuimarisha diplomasia na uhusiano wa nchi rafiki ikiwemo nchi ya Denmark. Waziri Mulamula amesema hayo jijini Washington DC nchini Marekani wakati wa mazungumzo kwa njia ya mtandao, yani video conference, na Flemming Moller, waziri wa ushirikiano wa maendeleo wa Denmark, kufuatia ombi la waziri huyo kuzungumza na waziri Mulamula. Na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula yupo nchini Marekani kwa ziara ya kikazi. Kwenye mazungumzo hayo, waziri Mulamula amemwelezea waziri Flemming ya kwamba pamoja na hatua hiyo iliyochukuliwa na Denmark, na matarajio ya Tanzania ya kwamba serikali ya Denmark itaendelea kushirikiana na Tanzania kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono ajenda za Tanzania katika Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa na majukumu mengine ya kimataifa. Kwa upande wake, Moller amesema ya kwamba haikuwa rahisi kufikia uamuzi huo ambao umetokana na vipaumbele vipya vya serikali ya Denmark kwenye ushirikiano wa maendeleo kama ilivyoainishwa kwenye mkakati wake mpya uitwao The World We Share. Kwa mujibu wa waziri huyo, mkakati huo mpya unaitaka nchi ya Denmark kufanya kazi kwa karibu zaidi na nchi zenye machafuko na migogoro, hususan katika ukanda wa Sahel, pembe ya Afrika na nchi jirani za kanda hizo ambazo zina matatizo ya kisiasa. Kadhalika, waziri huyo amesema ya kwamba kutokana na Tanzania kufikia hatua nzuri ya maendeleo, Denmark imeamua kufanya kazi kwa karibu na nchi tajwa ambazo ameeleza kwamba ndizo zenye uhitaji zaidi, na kwamba hatua hiyo haimaanishi uhusiano na urafiki kati ya Denmark na Tanzania unakufa ama kufifia, na amemhakikishia Balozi Mulamula ya kwamba Denmark itaendelea kutekeleza makubaliano ya ufadhili, yani financial commitments, iliyokwisha fanya kwa Tanzania na itaendelea kuunga mkono jitihada za kuimarisha biashara, ukuaji wa uchumi, demokrasia na sekta binafsi. Mwisho, waziri huyo ameelezea azma yake ya kufanya ziara nchini Tanzania baadaye mwaka huu. Taarifa hii imetolewa na Emmanuel Buhohela, mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano ya serikali.
We look to fragility and we look where it seems like it's most needed to put the Danish development cooperation now. And some regions are really fragile and very poor, and also the migration is giving, also because of climate changes and other things, the reason why we have to change.
Tumesikitishwa sana na hatua hiyo iliyofikiwa na Denmark, lakini tunaamini kwamba tutaendelea na majadiliano kuweza kujua kwamba tutaimarishaje uhusiano wetu, pamoja na kwamba waziri huyu wa Denmark alisisitiza kwamba wataendelea kushirikiana na sisi kupitia Umoja wa Europe pamoja na Umoja wa Mataifa, na kwamba hawatasitisha miradi ambayo ni ya kujenga sekta binafsi na kupitia NGO na pia katika miradi yao ya uwekezaji kwamba itaendelea. Kwa hiyo nimeona tu hii kueleza katika hii hatua za awali, wakati wizara inaendelea kutafakari na kutathmini maana ya uamuzi huo katika mahusiano yetu na nchi ya Denmark.